Nchi nafahamu mna kiu kubwa sana ya kuona Ngangamfumuni ikiwa imekamilika.
Mm.
Lakini kimsingi Ngangamfumuni ni story ndefu.
Ndio.
Yeah.
Ni story ndefu na nisingependa kuiweka iwe story ndefu, lakini kwa kifupi
Yeah.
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 kinachokwamisha kwa sasa stendi ya Ngangamfumuni isiendelee kujengwa ni mkandarasi.
Yeah.
Mkandarasi aliondoka site na tumeshafanya vikao zaidi ya vitatu.
Mm.
Mimi nikiwa Moshi nimefanya vikao na mkandarasi zaidi ya vitatu. Kwa maana mkandarasi yapo madai alikuwa anayadai, anaidai serikali iweze kumlipa. Sisi tulikubali awamu ya kwanza na tayari tulishaanza kumlipa, lakini baadaye pia akaraizi madai mengine.
Ndio.
Kwa tukawa tupo kwenye malumbano ya namna hiyo. Sisi tumemwambia mkandarasi tupo tayari kuyaweka kwenye, yani kuyaingiza kwenye mkataba wa nyongeza madai yake yote ambayo atakuwa amearise, lakini yeye akiwa amerudi site.
Yeah. Yes.
Kwa sababu ukifika site sasa hivi ameondoa kwa maana tunasema vifaa vyote ameviondoa pale site. Kwa hiyo mara ya mwisho, kikao chetu cha mwisho, tumekubaliana na mkandarasi arudi site. Akisharudi site tutasikiliza madai mengine ambayo yeye anaona anaweza akatekelezewa. Akishaweka tutaingiza kwenye vikao, tutaendelea naye. Kwa changamoto kubwa ni mkandarasi kurudi site. Na tayari tumeshawasilisha barua ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya kutoa taarifa. Tayari tumeshapeleka barua ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana na yeye kuona nafasi ya ofisi yake kuweza kusaidia hili jambo. Kwa hiyo maongezi yanaendelea, na last week tulikubaliana mheshimiwa mbunge aende Dar es Salaam akazungumze na yule bwana na aweze kumrudisha hapa, na mbunge ametuhakikishia atafanya hiyo kazi.
Ndio.
Okay.
Kwa changamoto kubwa ya Ngangamfumuni ni mkandarasi. Sasa iko hivi, wananchi wanaweza kuuliza kwa nini msivunje huo mkataba?
Aha. Ndio hicho na mimi nataka nikuulize,
Umenielewa?
Yeah.
mkurugenzi. Yeah.
Mm.
Kama unakumbuka hata mara mwisho nilipokuwa hapa, mimi ni mtu ambaye nina admit kwenye makosa pale ambapo tumekosea. Huko nyuma kuna sehemu sisi kama serikali tulikosea. Kwa maana kibajeti kuna mwaka hatukuleta fedha. Na ndipo mkandarasi alipoondoka site. Kwa mwaka uliokuja tukatenga fedha, mkandarasi sasa yeye akawa anadai mwaka mzima nimekaa bila fedha, ninataka kufidiwa 1 2 3. Sio, umenielewa? Lakini tayari tulishaomba radhi, na hayo ni makosa tu ambaye yanaweza kutokea kutokana na bajeti. Unajua Ngangamfumuni bajeti yake ni kubwa na nyote mnafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi kwa sasa tunamtaka mkandarasi arudi, tunambembeleza, tunamuomba arudi site ili serikali isiingie hasara na sisi tuweze kufidia ile hasara ndogo ambayo tumemsababishia mkandarasi na mradi uweze kuendelea.
Okay.
Labda wataalamu wako walishakueleza kwa sababu issue imeenda muda mrefu sana, kuna mabadiliko yoyote labda yatatokea pale? Kwa sababu kuna wengine wanasema sasa kutokana na hivyo inaonekana kuna baadhi ya miundombinu itapunguzwa na nini, yani mabadiliko ya kiramani pale, kuna mabadiliko yote yatatokea?
Yapo mabadiliko yatatokea kwa maana ya mradi ulikuwa una gharimu karibu bilioni 28, lakini kati ya hizo tulikuwa tuna mradi wa hoteli kwa maana ya upande wa pili, ile hoteli haitajengwa tena. Ile hoteli haitajengwa tena na badala yake tutafikiria nini cha kufanya.
Okay. Aha.
Kwa sasa mradi wetu utakuwa ni ile stendi kubwa.
Mm.
Yeah.